Wa roho, lakini vitu vibaya ondoa mara moja na Mungu atakusafisha. Kuna mtu mwingine tunaona naye alikuwa na shida ya ugonjwa ndani ya Biblia, naye alinungunika, watu walimwambia dawa, akakunja sura, hii itaniponya? Haiwezekani. Akazibika. Lakini ni lazima tufate neno la Mungu kama vile inatuambia, ikituelekeza hivi twende hivi, ikitubeba hivyo twende hivi, sababu hiyo ni Mungu. Tusomee Wafalme wa Pili 5:9-11, tusikie neno la Mungu nasema nini hapo. Wafalme wa Pili 9 hadi 11, tusikie neno linasema nini hapo.
Soma Wafalme wa Pili 5 9 hadi 11.
9 Ndio.
Neno linasema, basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Yes. Yes.
Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Amen.
Amen.
Hii neno la Mungu ambalo limjia Naaman. Kama ungeanza hapo kwa sura ya 5 mstari wa kwanza utaona Naaman jinsi alikuwa jemedari mkubwa sana, alikuwa na grade kama koloneli sijue, kama letra sijue, kama mareshali sijue, lakini Biblia inatuambia alikuwa mkuu wa majeshi, si ndio wachungaji? Lakini pamoja na hayo akaonekana yeye ni mgonjwa. Na mtu nimewambia akishakuwa na mgonjwa ni lazima atafute matibabu. Wakamwambia nenda mahali fulani ukapate msaada na hii ugonjwa itakutoka. Na ugonjwa wake inajulikana kwa mujibu wa Biblia kwamba ilikuwa ukoma ikionekana kwenye mwili. Wakati walimletea ujumbe na kumwambia kwamba nenda ukaoge kwenye mto huo ukajitupe mara 7 katika hii maji, baadaye mwili wako utaonekana kuwa mzuri. Naamani akakunja sura, akasirika na kuanza kusema, eske kule nimetoka hakukuwa na mingine mito, kwa nini hii mto? Ni kama aliudharau mto huo. Kama ungesoma kwa kina, mto huo aliudharau kwa sababu ulikuwa labda una uchafu uchafu, ndio maana alipuuzia. Na sisi wanapotuelekeza tutembee sawa sawa na neno la Mungu hatuitiki, tunaanza kunja sura, tunaanza ghadhibika, oh, mbona unanibeba hivi, mbona unanibeba hivi? Naamani akasirika, hakutaka kutii neno la Mungu. Na sisi wa leo neno ni kwetu, sio kwa wakina Naamani tena, si kwa yule mgonjwa aligonjwa miaka 38, ni kwetu kanisa la Mlima wa Sinai. Neno linapotuambia tufanye hivi, tufanye. Tusiwe kama hao wenzetu wa kale ambao walikuwa na hasira hasira zao. Tuoneshe mfano mwema, tuoneshe matunda mazuri ndani ya kanisa na nje ya kanisa, na tutabarikiwa. Ndio maana nimewambia tunapoenda kwenye kampani maneno yetu yatufanane. Tunapokuwa ndani ya kanisa maneno yatufanane. Na wengine wanapoenda kwenye kampani inakuwa kugeuza mambo, kunakuwa na makonflikt, hata watu wanaweza kugombana. Unasikia supervisor anakuja kuja amua watu wako, kuja amua watu wako. Nini imewapata wenyewe kwa wenyewe, na kanisa linapata habari. Ni mambo ya aibu sana. Wakristo wenyewe kwa wenyewe wakianza kulana ni mambo ya aibu. Kuliko tuwafundishe watu kule tunaenda ukampani, tunaanza vutana na kujiinua. Hiyo ni makosa kubwa sana, tena sana. Tuwafundishe watu waje ndani ya Kristo, watembee sawa sawa na neno la Mungu. Ninyi hapa ni wabarikiwa kanisa la Mlima Sinai. Ninapoangalia waviesaji wako ndani ya hili kanisa, ninyi ni wabarikiwa sana. Ninapoangalia ekipe ya vijana ndani ya hili kanisa, ninyi ni wabarikiwa sana. Mnashikana mkono asampusa. Ukiona baraza ambalo lina wazee kama na hawa ambao ninawaona ndani ya hili kanisa, hapo kuna baraka sana. Kwa sababu wale wazee wa makamu ambao tunao katika hili kanisa ni wazazi wetu wa kutushauria mahali tumeenda wrong side. Tukitembea mubaya, wakituonya tuitike, ni msaada kwetu. Mungu ana malengo na sababu ya kuwaleta katika hili kanisa. Tusikunje sura tafadhali.
Vijana leo walivyo, akiona anapiga kitoko, huyu ndiye naye bwana, sikia maneno yake. Hapana, huyu ni msaada kwako. Mungu amemfanya kuwe pale kwa ajili yako, tusimdharau. Mungu anampitia ndani ya kusa akuokoe. Hiyo ndiyo dawa yako, hiyo ndiyo kisima chako. Ukubali ogelee ndani ya hiyo kisima. Kwa kweli ninyi mliwabarikiwa, muwakaze. Na kama unahitaji msaada leo, kama kuna ugonjwa unatia ndani ya moyo, hizo si usikubali kutoka hapa bila kupata msaada. Maji yako hapa tena yako free na yametakasika tena, yako hapa. Ukubali uje ogelee ndani ya hiyo maji, utatoka mwili uko safi sana. Amen. Nataka kumalizia nikwambie kama hapa Marekani Mungu ametuleta, bado ni hapa chini ya juu, hapa chini ya juu, bado tujafika, safari iko ndefu. Na ndio maana wengine wamefika hapa wanaanza jisahau, wanafikiria tumefika mbinguni. Bado tuko katika safari na ni ndefu. Ukiona vyenye wengine wanaanza jishika, yaani walishajideliver mambo ya dunia, watu hawajue kama nina mama mkwe, nina shangazi, wanaanza jiachilia. Unaona vijana au baba wanashika suruali kama alikunyia usiku kucha, suruali na mkanda wake wameile tre, lakini kusema weke mkanda aifunge suruali anaitia kwenye magoti. Na hiyo umeiigia hapa, haujakuwa hivyo kule kwetu tumetoka, haujakuwa kule hivyo kule tumetoka kwa nchi zetu. Lakini ukishaanza angalia, unaangalia sijui mambo gani, na wewe unasema wakufanya hivi sina inapendeza. Jua kwamba jibu ya kuiba haitakusaidia. Tulikuwa kwenye shule, ukiiba jibu hautaiandika mzuri, itaenda wrong side, si ndio pastor? Na sisi ni hivyo hivyo. Hiyo mienendo tuko tunaiga kwa wenyeji, niseme kwa wenyeji, sio ya kwetu. Tuachie wenye navyo, tuingie kuvyetu. Unakutana vijana wengi nywele wanatia mesh, wanasuka na wamama wanasuka. Nani mama nani kijana? Tusemezane ukweli wa maneno. Na hawa hawajakuwa vile kule kwetu, walikuwa vijana smart, lakini kufika Marekani walishachukua kama mbingu, wanafika wanasema tumefika, tumefika. Hapana, bado hatujafika. Safari ni ndefu. Na ndio maana nikwambie kwamba katika mwimbo wa Sulemani alipoona miliki mbalimbali, labda miliki za huko White House, za China huko na Ulaya na kwingineko Ulaya, akayaona yote, akasema kumbe hii yote ni ubatili mtupu. Katika mwimbo wa Sulemani alijisete mambo ya ulimwengu, lakini baadaye akajutia, akasema kumbe hii yote hainisaidie chochote, ni ubatili mtupu. Na akasema kwanza tutafute ufalme wa mbingu na mengine hayo yote tutabarikiwa. Mlima wa Sinai, tutafute ufalme wa mbingu na mengine Mungu atafungua milango. Tuachie wa huko nje mambo yao, tutembee na mambo yetu. Wakituona wataiga kwetu. Kwa mara kwa mara ninapoenda kwenye company mimi, sababu ninaweza kwenda kwenye company yangu hivi, wazungu wananishangaa, you are very smart, you are smart. Kwa nini wananiambia hivyo? Sababu wanaona venye najishika. Na wewe nakutakia ujishike ukuwe smart. Ongea kama hivi Sulemani aliongea tafadhali. Mambo ya ulimwengu hii ni ubatili mtupu. Haitatupeleka mahali. Tusione Marekani ambayo ulimwengu mzima inakazia macho, ile grande puissance mondiale, dola za Marekani, tunasema tuko Marekani, tuko grande puissance mondiale, tena ni hapana. Hapana, bado safari iko ndefu. Uyaone kama vile Sulemani aliyaona. Haya yote tunaona hizi mamiliki zote ni ubatili mtupu, haitusaidie chochote. Kitu ambacho itatusaidia ni neno la Mungu. Tukilizingatia na kulishika vizuri, tutafika salama mbinguni. Neno langu la mwisho, soma na mimi katika Wafilipi 4:1, utaruka 4 hadi 7. Tutakomea hapo. Wafilipi 4:1, 4 utaruka hadi 7.
Nasoma Wafilipi 4:1, alafu tunaenda 4 hadi 7.
Ndio.
Tunasoma 4:1.
Yes.
Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku,
Basi ndugu zangu wapendwa, ninaonesha katika kazi za Mungu,
furaha yangu na taji yangu.
furaha yangu na taji yangu.
Hivyo simameni imara katika Bwana,
Msimame imara
Katika Bwana siku zote.
Tufurahi katika Bwana siku zote.
Tena nasema furahini.
Tena nasema huyu Mungu tufurahi katika yeye.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Na upole wetu ujulikane ndani na nje huko tunakwenda.
Bwana yu karibu.
Bwana yu karibu.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno
Amen. Hii ya ulimwengu tunayoona kama vile Sulemani alisema yasitukule muda, bali katika kila neno kwa kusali
kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru,
na kushukuru kwa yale Mungu ametutendea,
haja zenu na zijulikane na Mungu.
na mahitaji yetu yajulikane na Mungu aliye mbinguni,
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
na amani ya Mungu itakuwa juu yetu na itahifadhi mioyo yetu.
Amen.
Amen. Hili neno la Mungu la kututia nguvu. Tukae katika Kristo, tuwe watu wa kushukuru kama vile Sulemani alisema, haya yote ninayoyaona, haya yote ninayoyaishi ni ubatili mtupu, hainisaidii chochote, bali furaha yetu ijulikane na Mungu wetu. Hilo ndio neno nitayarisha au Mungu alipea nikuletee leo kwenye mlima wa Sinai. Ubarikiwe wewe ambaye umepata hii neema ya kulipokea hili neno.
Amen.
Walakini nikuambie mbele niende nikae, ikiwa umesikia ndani yako kuna kitu ambacho umeenda wrong side na kisima cha Bethsaida kiko wazi, kina milango hii mitano, njoo uogelee ndani ya kisima hicho, ama ndani njoo kuna msaada, kuna malaika yuko tayari alishatibu hiyo maji, na Yesu yuko atakutia ndani ya hiyo maji, utapata msaada.
Amen.
Usikubali uende na ile vitu ile mahitilafu ndani ya roho yako za kusumbua, na nikuombe usikuje mbele ya mitima au mbele ya wachungaji, ni mbele za Mungu wako, wewe na Mungu wako.
Amen.
Nimekwambia kwamba kama una siri zako wewe na Mungu wako, na wachungaji hawajue na evangelisti hawajue, wewe ni shauri yako na Mungu wako. Lakini mbele ya hukumu, siku ya Bwana ikifika, utaulizwa umetenda nini, umefanya nini.
Amen. Amen.
Usimisi hiyo occasion ya leo. Profitez l'occasion qui se présente car c'est gratuit. Ndio Francis wanasema. Kubali huu muda uwe muda wako. Kubali usitoke hapa bila kuogelea ndani ya hiyo kisima. Mubarikiwe kwa kusikia neno la Mungu.
Amen.